Ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan leo amewaapisha mawaziri na viongozi aliowateua jana usiku. Serikali leo imeanza zoezi la ununuzi wa mahindi kwa ajili ya akiba ya taifa ya chakula kama ilivyoahidi juma lililopita. Serikali ya Iran imeiruhusu jumuiya ya kimataifa ya kufunga vifaa vya kufuatilia vituo vyake vya nyuklia. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Salma Dakota, karibu. Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaapisha mawaziri alioteua jana usiku ambao ni waziri wa ulinzi, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, waziri wa nishati na waziri wa ujenzi na uchukuzi. Hafla ya uapisho inaendelea Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali waandamizi wa serikali, viongozi wa dini pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Lakini katika mabadiliko haya nimeamua kuvunja sijui mithi sijui tabu ya muda mrefu ya kwamba Wizara ya Ulinzi lazima akae mwanamume mwenye misuli yake. Lakini kazi ya waziri kwenye wizara ile si kupiga mzinga wala kubeba bunduki, ni mainly coordination, kusimamia sera na utawala wa wizara. Nikaamua dada yetu Stergomena Tax nimpeleke huko, na nimempeleka huko si kwa sababu tu ya kuvunja hiyo mila, lakini kwa sababu ya upeo wake mkubwa aliopata akiwa SADC. Kipindi chote tukienda SADC alikuwa anasimamia vyema mambo yote ya usalama ndani ya region, na alikuwa pia na upeo mkubwa katika maeneo ya East Africa.
Sura mpya katika mawaziri hao ni Dr. Stergomena Tax aliyechukua nafasi ya waziri wa uchukuzi, waziri wa ulinzi kumradhi, huku wengine wakiwa ni wale waliowahi kushika nyadhifa ya uongozi katika kipindi cha awamu iliyopita. Baadhi ya walioapa ni mwanasheria mkuu mpya wa serikali Eliezer Feleshi, na hapa anakula kiapo chake.
Mimi Eliezer Mbuki Feleshi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Eliezer Mbuki Feleshi naapa kwamba katika kazi yangu ya mwanasheria mkuu wa serikali, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu.
Dar es Salaam. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro na kusema kwamba ameridhishwa na hatua ya ujenzi iliyofikiwa. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa mradi huo katika kituo cha Kwala kilichopo mkoani Pwani ambacho kitatumika kama kituo kikuu cha kufanya matengenezo makubwa ya mabehewa na injini za treni. Aidha, waziri mkuu amewasihi wafanyakazi wa mradi huo kufanya kazi kwa ufanisi, kwani lengo la serikali ni kuufikisha mradi huo katika mikoa ya Mwanza, Kigoma, Katavi katika bandari ya Karema. Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema hadi kufikia mwezi wa 8 mwaka huu ujenzi wa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro ulikuwa umefikia asilimia 93. Dodoma. Utaratibu wa ununuzi wa zao la mahindi katika mikoa iliyozalisha kwa wingi unaanza leo baada ya serikali kutoa kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya wakala wa uhifadhi chakula nchini kununua zao hilo kwa wakulima. Akitoa hoja ya kuliahirisha Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya ununuzi wa zao hilo. Waziri Majaliwa amesema kuwa zoezi la ununuzi wa mazao hayo ya shilingi bilioni 50 litaanza Septemba 13, 2021 siku ya Jumatatu, ambapo litaratibiwa na wakuu wa mikoa pamoja na wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula NFRA. Dar es Salaam. Vituo 26 vya mafuta vilivyofungiwa kati ya Agasti mwaka huu vikidaiwa kutoweka vinasaba kwenye mafuta vimefunguliwa.
Mamlaka ya udhibiti wa nishati Tanzania EWURA ilisitisha vituo hivyo kufanya kazi baada ya kubainika kukiuka maelekezo ya kuweka vinasaba kwenye mafuta kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa sheria. Meneja uhusiano wa umma na mawasiliano wa EWURA Titus Kaguo amesema kampuni hizo tayari zimefanyia kazi dosari hizo, hivyo vituo vyake vinaweza kufunguliwa tu baada ya kulipa faini na ushuru uliodaiwa na TRA. EWURA kwa kushirikiana na shirika la viwango Tanzania TBS wamesema baadhi ya vituo vya mafuta vinavyomilikiwa na kampuni sita za mafuta vimekeuka maelekezo hayo, hatua ambayo imetafsiriwa kama ukwepaji wa kodi. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amemtembelea Mama Zaina Hamis mwenye watoto sita waliokosa fursa ya kupata elimu ingali umri wao wanastahili, na kuagiza familia hiyo kupewa hifadhi katika makazi ya kulelea watoto wenye uhitaji, huku utaratibu wa kuwapeleka shule watoto wote zikiendelea. Agizo hilo amelitoa mara baada ya kuitembelea familia hiyo iliyokuwa ikiishi katika eneo la Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam kabla ya kutekelezwa na kuamua Bangulo ili kupata hifadhi katika kipindi hiki wanachopitia hali ngumu ya maisha na changamoto ya uhusiano wa kifamilia. Pia amewaagiza wataalamu wa maendeleo ya jamii kufuatilia mzazi mwenza wa Mama Zaina ili kujua ukweli kuhusu jambo hilo, ikibidi kutatua changamoto zao ili kuweza kuinusuru familia hiyo. Morogoro. Kufuatia kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi wa wilaya ya Gairo Asajile Mwambambale, wakazi wa mkoa wa Morogoro wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na sakata hilo. Wakizungumza na Wasafi Media kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamempongeza waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa hatua hiyo aliyoichukua, huku wengine wakitaka hatua kali zaidi za kisheria zichukuliwe. Asajile na wenzake wanatuhumiwa kwa kusababisha upotevu wa mabati 1172 yenye thamani ya zaidi ya milioni 31 aliyopotea tarehe 17 Agosti mwaka huu 2021. Ikumbukwe kuwa Septemba 10, 2021, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI alimsimamisha kazi kupisha uchunguzi wa tukio hilo. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Serikali ya Iran imekubali kuwaruhusu wakaguzi wa kimataifa kuweka vifaa vya ufuatiliaji katika vituo vyake vya nyuklia na kuendelea kuchukua video na kukusanya taarifa juu ya shughuli zake. Tangazo hilo limetolewa na Mahmoud Islami ambaye anaongoza shirika la nishati ya atomic la Iran baada ya kufanya mkutano na mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia Rafael Grossi mjini Tehran. Tangazo hilo huenda likaipa muda zaidi Iran kuelekea kwa mkutano wa bodi wiki hii ambapo mataifa yenye nguvu duniani yameikosoa Iran kwa kutoonyesha ushirikiano na wakaguzi wa kimataifa. Washington DC. Utawala wa Rais Joe Biden umeweka wazi nyaraka za idara ya upelelezi ya Marekani FBI zilizoihusisha serikali ya Saudi Arabia na watuhumiwa waliohusika na mashambulizi ya kigaidi ya Septemba 11. Nyaraka hizo ambazo zilikuwa siri hadi sasa zinaonyesha uhusiano kati ya Omar Bayoumi, wakati huo akiwa mwanafunzi lakini anashukiwa kuwa jasusi wa Saudi Arabia, na wapiganaji wawili wa Al-Qaeda walioshiriki katika njama za kuteka nyara ndege za abiria na kuzigongesha katika majengo mjini New York na Washington. Kulingana na mahojiano ya mwaka 2009 na 2015 na chanzo ambacho kimewekwa kuwa siri, nyaraka hiyo inaelezea mawasiliano kati ya Bayoumi na watekaji nyara wawili Nawaf Al-Hazmi na Khalid Al-Midhar baada ya wawili hao kuwasili mjini California mwaka 2000 kabla ya mashambulizi hayo. Nyaraka hiyo imetolewa baada ya Rais Joe Biden kushinikizwa na familia za jamaa waliouawa katika shambulio hilo ambao wameishitaki Saudi Arabia kwa kuwa mshirika kwenye njama hiyo. Jerusalem. Jeshi la anga la Israel limefanya mashambulizi katika ngome ya Hamas katika ukanda wa Gaza ili kujibu shambulio la roketi lililorushwa na kundi la wapiganaji hao. Jeshi la Israel limesema ndege zake za kivita zimezishambulia kituo cha mafunzo ya kijeshi Hamas, handaki na maghala ya silaha. Hii ni siku ya pili mfululizo kwa jeshi la Israel kujibu mashambulizi dhidi yake yanayotokea eneo la ukanda wa Gaza. Mvutano huo umekuwa ukiongezeka katika mpaka uliotenganisha ukanda wa Gaza na Israel na kuzua wasiwasi kuwa upande huo Pande hizo zinaweza kutumbukia tena katika vita vya wazi. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo saa 12 kamili jioni. Mimi ni Salma Dakota.
88.9 Dar es Salaam mnatupata 97.3 watu wa Mbeya.